Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Inavyoonekana ka Hamisa bwana kamefurahia sana Mange kumpiga kidongo Bitu Kinawete.
Kamefurahia kwa sababu tunajua kipindi kile huenda kalizionaga pia Zari alipokuwa nakaita kwamba Nakachukulia kwamba ni cheap, afu ni bado ni maskini hana pesa.
Anakazalau.
Kwa hiyo wasema kwamba okay, yani maanake kumpata Hamisa ni dakika zero. Yote hiyo unajua sometimes ni njia tu katika utafutaji, mtu anapambana, anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinahatarisha maisha yako ili uje ufikie sehemu fulani ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Huenda kuonekana ni cheap hivyo kwamba alitongozwa siku moja akakubali, kumwona labda ni cheap sana fresh, lakini lengo lake na ni kufika mbali kwamba mimi nikishafika hapa hivi nitakuwa nimepata connection ya kwenda kufanya kitu kingine pia.
Ilikuwa ni kufika mbali.
Na of course kuwa kwa Diamond pale ni kama unavyosema kwamba ni japokuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, imemuongezea platform yake, jina lake likawa limekuwa zaidi. Kwa hiyo yote ni ya Mungu na Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo Zari yeye kusema kwamba ni cheap na hana pesa, alikuwa anajisikia vibaya.
Kwa kumbe kalikuwa kanaumia.
Alikuwa anaona okay, mimi cheap na ni maskini. One day yes, kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa na pesa. Hata kina Bill Gates, wakina Jeff wote ambao ni bilionea, wote hakuna mtu ambaye alizaliwa na pesa, wote tumezikuta, ila tu ni kupambana, mwisho wa siku unazipata. Kwa hiyo Hamisa alikuwa anachukia tu poa. Sasa hapo amekuja kwa Mange Kimambi kwa sababu kana asili ni kana zulula, kana trend, kana kuwa anatembea.
Yeah, kwenye kila taarifa yake, peji yoyote ambayo inazungumzia taarifa yake kanaweka comment.
Yeah, kwa hiyo maana yake sasa hivi kana kanatembea tembea nini? Hamisa si kwa wanasema wanasemaje, wanaongelea nini baada ya kupostiwa mimi na Rick Ross na Rick Ross.
Watu wanasemaje? Nimeondolewa na Rick Ross. Bwana, kama kawaida Mange Kimambi tu yeye bwana aliweza kuposti interview ya Rick Ross ambapo Rick Ross bwana alikuwa anamsifia Hamisa kwamba ni mchapakazi, ni mzuri, mrembo na atahakikisha uchapakazi wake huo unakuwa ni wa kimataifa.
Okay. Sawa.
Rick Ross anasema anampromise Hamisa Mobetto kitu ambacho anataka ni kuona kwake ni mafanikio tu.
Okay.
Anasema I wanna see her win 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 and there is a connection.
Okay.
Sasa Mange Kimambi bwana akaja tu akasema kwamba mzee baba anasema there is a connection. I wanna see her win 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 win. Bitu Kinao anaona hili kweli. Aliyokuwa anamuita chip na pua, sasa yeye ndo kabaki chip peke yake. Aliyokuwa anamuita chip na pua, sasa yeye ndo kabaki chip peke yake. Anasema watoto wadogo wamemove on kwenda kwenye vitu vikubwa. Yeye hadi leo anamng'ang'ania Diamond eti I'm glad you choose the car we agreed on. Pumbavu. Alafu akacheka.
Kaa pembeni kabisa kwamba unamcheka Hamisa. Mwisho wa siku ameshakugeukia, ameweza kupata connection kubwa kuliko hata wewe.
Mobetto bwana, baada ya kuona Mange Kimambi kampiga dongo Zari the Boss Lady, Hamisa akaja tu akaandika connection kama connection, alafu akaka emoji ya kucheka sana,
Connection kama connection, kwamba kuna connection. Naye anasema kwamba connection kama connection.
anacheka mpaka yani kwamba hizo ndo zinaitwa connection, yani kwamba amemove kutoka kwa Mondi ameenda mpaka Msambo kaangukia kwa Rick Ross.
Sawa sawa.
Kwao hajafika kule pasipo connection. So anasema kwamba hizo ndo zinaitwa connection kama connection. Na Rick Ross naye anasema there is a connection kati yake pamoja na Hamisa naye anasema hizo ndo zinaitwa connection sasa.
Sawa sawa. Na Hamisa kama connection.
Na sio wale wadogo wadogo wanaleta vitu vya kijingajinga.
Okay.
Mange Kimambi akaja akacheka sana.
Wanafurahia sasa hivi Mtanzania mwenzetu naye anaenda Marekani, huenda akaenda
Lakini Hamisa sasa afate ule ujumbe wa Mange Kimambi.
kwamba
Yaani kabla hata kama Hamisa labda Rick Ross ikitokea Rick Ross akamtongoza Hamisa, Hamisa asikubali haraka haraka, avune kwanza kipunga.
Okay.
Je, Rick Ross kama alitoi hela mpaka ukubali?
Hizo labda ni baili lenyewe, huwezi jua. Unajua pia unaweza kumuona tu jamaa huyo ana hela, lakini utoaji wa hela kwa mwanamke hajawahi yani, unajua wapo hivyo. Unajua kuna mtu anakuwa na pesa unasikia, lakini hatoagi pesa. Sometimes kwambia labda anaweza kuwa ana jina lake, yani mimi kuwa na mimi tu kwanza hapa lazima akubali bure, yani si unajua mimi ni mkubwa, yani mimi najua zile. Kwa hiyo unakuta hata pesa kutoa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo akambulia tu story na hamna pesa, no pesa.
Huyu hapa anasema kwamba nyota imewaka mama. Hamisa Mobetto, nyota imewaka mama. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Hamisa, hapa utakuwa umehusika isee kwa asilimia 78.
Umesikia kwenye nini?
Sijajua.
Umeingia saa kwamba Hamisa you are so beautiful. Kuna saa kwamba we naye mcheke tu huyo Rick Ross akupe eti akupe ukimwi. Kwamba mchekee.
Na ukimwi.
Okay, mchekee tu huyo Rick Ross aje.
Akupe ukimwi. Kwa maana yake anataka kutuambia Rick Ross ni ana ukimwi.
Huyu hapa mwingia saa kwamba Hamisa inatoka lini au mimi ndo sijaelewa?
Anauliza ngumi inatoka lini? Watanzania wetu bado ni hatari sana.
Lakini amejoke.
Unakuta ameelewa lakini ameelewa kila kitu, lakini inatoka lini hiyo? Hata mimi sijaelewa, labda anahisi ngoma fulani hivi na Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto.
Umeingia saa kwamba connection kali sana. Umeingia saa kwamba je, unajua afya ya Hamisa ni ipi? Je, unaijua afya ya Hamisa ni
Ila namjibu yule amesema kwamba wewe mcheketo akakupe ukimwi, ndio mama, je, na unajua Hamisa afya ya Hamisa?
afya yake ni ipi? Okay. Umeingia saa kwamba mpaka leo unaogopa ukimwi mai wangu, wakati dozi yake unameza na bia unakunywa, ogopa kansa. Anasema ukimwi mbona ni pambe tu. Umeingia saa kwamba mwenye connection jamani anitumie DM na mimi. Sasa kwamba connection sio lazima video ya show za X jamani. Means kuna mawasiliano kati ya Hamisa pamoja na Rick Ross na yeye anataka kumfanya Hamisa awin. Amemjibu huyu hapa aliyesema kwamba hebu na mimi jamani nitumie.
Kwa hiyo anataka connection. Kwa hiyo ushazoea connection. Hiyo ushapata connection. Kwa hiyo connection siku hizi imeshageuzwa ni mchongo, yani zile videos zile ambazo sio nzuri. Haya Tanzania.
Mwingine sasa kwamba hata ukimvunjia nazi Rick Ross na dunda Hamisa kula maisha mama.
Hata ukimloga, ukienda hata uende kwa waganga hawezi kafanikiwa dawa zako. Rick Ross madawa ya kutosha.
Kwa sasa kwamba anasemaje haki when I remember how Zari alimdharau Hamisa Mobetto, anasema tu Mungu acha Mungu aitwe Mungu, nobody hold your destiny. Anasema only God
knows. Kwa hiyo watu wanasema kwamba of course huwezi jua kesho ya mtu. Leo unamchukulia poa, kesho unakuja unamkuta na drive bonge la ndinga, anakupigia na paka na honi, anakuambia mwanangu ingia tu, ingia mwanangu twende mwanangu huko hivi. Unaona zile. Kwa maisha usimchukulie poa mwanadamu yeyote.
Huyo sasa kwamba Mange Kimambi jamaa anamuona Hamisa Mobetto kama organic material hivi yani. Anasema design kama wale wa kule wana uzuri wa plastiki. Kakutana na toto la Kinyamwezi OG, hapo connection lazima ipatikane.
Okay. Kwa kukutana na watoto ambao ni Hamisa.
OG.
Sasa na Hamisa anasema kwamba naye sio OG. Sasa namna gani?
Labda ajifunze hajajua.
Unajua kama anasema kwa Afrika bado elimu nani sayansi haijafika kule ya kutengeneza.